Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa siku nzuri, asante kwa kutuamsha salama, asante kwa uzima unaoendelea kutupatia, asante kwa pumzi Baba tunaendelea kuipumua. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Alfa na Omega, tunakushukuru Baba yetu, tunasema asante, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante Baba kwa maisha unayotupa kama zawadi, maana tunaishi kwa sababu yako, maana pasipo wewe Baba sisi ni kazi bure. Sante Bwana, sante kwa kutuumba na kutufanya watoto wako. Sifa, heshima na utukufu ni zako Bwana. Tunafungua milango yetu ya fahamu sasa, tunafungua mioyo yetu, tunafungua masikio, tunafungua macho yetu katika ulimwengu wa roho ili tupate kukusikia Bwana. Narainisha mioyo ya kila moja moja sasa, ninaiweka tayari ili Bwana tupate kuwa tayari kukusikia, kusikia neno lako, kula chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu. Tunakushukuru Bwana, tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tunakupenda na ndio maana tumekusanyika kwa ajili ya jina lako Bwana. Nitumie, nitumie, niko tayari sasa, mimi ni chombo chako. Nitumie ukafikishe ujumbe, ukafundishe watoto wako, ukawalishe chakula freshi ambacho ni mana itokayo mbinguni, neno lako takatifu lisilogushiwa. Sante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu. Tunaomba tuanze na wewe siku ya leo na tumalize pamoja na wewe, Alfa na Omega. Sante Baba, ninaikabidhi siku ya leo ya kila moja mmoja mikononi mwako Bwana. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga kila uovu na uharibifu, hauna nafasi Bwana. Sante Baba, naifunika siku ya leo kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Sante Bwana Yesu, sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lenye utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo linasema siri ya ufalme wa mbinguni wameandaliwa watoto wadogo. Siri ya ufalme wa mbinguni wameandaliwa watoto wadogo. Neno linatoka Marko 10:13 mpaka 16, Mathayo 18 mstari wa 12 mpaka 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Marko 10 mstari wa 13 mpaka 16. 13 mpaka 16. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Tukisoma Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 12 hadi 14. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 9 na 90 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyopotea? Hata akipata kumwona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 9 na 90 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno letu linasema siri ya ufalme wa mbinguni wameandaliwa watoto wadogo. Siri ya ufalme wa mbinguni wameandaliwa watoto wadogo. Ufalme wa Mungu umekuja kwa ajili ya watoto wadogo, maana hawa wanaonekana wana utiifu, wapo tayari kujifunza, wapo tayari kubadilika, wapo tayari kupokea mafundisho mapya.
ya rohoni, wapo tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu, wapo tayari kufuata injili iliyo mpya, wapo tayari kufuata uamsho mpya tulioletewa na Bwana, injili mpya. Bwana alileta injili mpya ya kutoka mwilini kwenda rohoni. Ndiyo maana tunaambiwa ufalme wa Mungu umekuja kwa ajili ya watoto wadogo. Mungu anatuona wanadamu wote tupo watoto wadogo. Anapotuona anatuona ni watoto wadogo ambao tupo tayari kujifunza, tupo tayari kubadilika, tupo tayari kujinyenyekeza, tupo tayari kuingia ufalme wake wa mbinguni, tupo tayari kufuata mafundisho mapya ya uamsho mpya Yesu aliyoyaleta hapa duniani, Mungu aliyoyaleta hapa duniani. Agano Jipya lilipofunguliwa, tunaona tulitolewa mwilini tukapelekwa rohoni, na huku rohoni tunapaswa kuongozwa kwa misingi ya imani. Watoto wadogo wana imani iliyo kali sana. Mtoto mdogo unaweza ukawa hauna chakula ndani, lakini ukamwambia mwanangu, unaiona saa hii, mshale huu ukifika hapa, umemwambia ni saa 1 asubuhi, huu mshale ukifika kwenye saa 6 nenda kacheze cheze, ukifika kwenye saa 6 chakula kipo. Ataenda atacheza cheza, akijua saa 6 nikirudi nyumbani chakula kipo. Na akirudi unaweza ukamwambia embu kacheze tena, ukifika tena mpaka saa 12 jioni chakula kipo, bado ataweka imani. Mungu anapenda wanadamu tuwe tunaofanana na watoto wadogo. Watoto wadogo ni rahisi, ni wepesi kujifunza mambo mapya. Watoto wadogo ni kama samaki aliye mbichi, unaweza ukamkunja ukamtengeneza fomu na shepu yoyote utakayo. Lakini wanadamu, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, kwa sababu ya mafundisho mengi tunayopokea, kwa sababu adui tayari alishakuja duniani akawekeza ufalme wake wa giza, akakamata ufahamu wetu, akakamata mawazo yetu, akakamata mioyo yetu, tunaonekana tukiwa mifano ya samaki aliye mkavu ambaye ukimvunja anavunjika. Ndivyo Mungu anavyotuona. Ufalme wa Mungu umekuja kwa ajili ya watoto wadogo, maana hawa wanaonekana wana utiifu, wapo tayari kujifunza, wapo tayari kubadilika, wapo tayari kuingia ufalme wa mbinguni ambao njia yake ni nyembamba, wapo tayari kulipa gharama, wapo tayari. Watoto wadogo hapa ninamaanisha wanadamu, tunapaswa tuwe kama wanadamu, tunapaswa tuwe tayari kubadilika, kujifunza na kupokea imani mpya ya uamsho ya wakati huu wa mwisho. Walio mfano wa watoto wadogo wana bidii ya kusoma neno la Mungu, wana bidii ya kumtafuta Bwana, wana bidii ya kupanda rohoni Yesu alipo, na hawa ndio ufalme wa mbinguni umeandaliwa kwa ajili yao. Wanadamu wengi tunajiona wenye akili, wenye hekima, tunajifanya wajuaji na hata kumkataa Bwana na neno lake. Tunaamini miungu mingine, tunaamini maarifa ya dunia hii yaliyoletwa na wanadamu, yaliyoletwa na shetani, ambayo haya yanawakilishwa na wawakilishi wake wa shetani. Wanadamu wengi tunajiona tuna hekima, tuna akili, tuna maarifa kumzidi Mungu. Hatuliamini tena neno la Mungu. Mungu alipoumba neno lake, alipoleta neno lake duniani, Biblia ndiyo mwongozo, ndiyo katiba ya ufalme wa mbinguni. Dunia nzima ilipaswa iongozwe na Biblia. Ndiyo katiba Mungu aliyoweka katika ulimwengu wa mwili na wa roho pia. Lakini shetani alipoikamata dunia alitengeneza katiba zake za mwilini za duniani, ambazo hizi asilimia kubwa zinapeleka wengi kuzimu, zinawafanya wengi watende dhambi, wamuasi Bwana, wamuasi Mungu, waende kinyume na sheria za Mungu. Lakini tunaona wengine hawaamini hata neno la Mungu, wanaamini sayansi zaidi, wanaamini teknoloji zaidi, wanaamini vitu ambavyo ni vya mwilini zaidi, lakini mwisho wake ni vya upotevuni, mwisho wake vimebeba mauti, mwisho wake vimebeba laana, na mwisho wake ni kwenda motoni. Tunaacha kuliamini neno la Mungu. Ndivyo tunapojiona wenye hekima kuliko Mungu, wenye akili kuliko Mungu, wenye busara kuliko Mungu, kuliko hata neno la Mungu. Mungu anahuzunika kwa sababu Yesu alipokuja duniani alikuja kuwakomboa watoto wadogo ambao ni mimi na wewe. Mungu anatuona sisi ni watoto wadogo tulio tayari kuama mwilini kuingia rohoni, tulio tayari kupanda rohoni Yesu alipo, tulio tayari kufa kwa ajili ya Yesu, tulio tayari kukana dunia kwa ajili ya Yesu, tulio tayari kuishi maisha ya utakatifu. Angalia mtoto anapozaliwa, anapoingia katika familia, atajifunza tamaduni, atajifunza sheria, atajifunza utaratibu wa ile familia, atajifunza kuongea, atajifunza, itafika wakati mtoto atakopu jinsi ya kuishi kama ile familia. Ndivyo Mungu anavyotaka kutuona. Tuwe mfano wa watoto wadogo. Angalia hapa, hata watoto walipokuwa wameletwa, wanafunzi wake walifedheheka, walikasirika, waliona kama wanamsumbua Yesu. Lakini angalia, Yesu alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao. Maana hawa wapo tayari kujinyenyekeza, hawa wapo tayari kubadilika, hawa wapo tayari kupokea uamsho mpya. Ndivyo Mungu anavyotutaka wanadamu tuwe mifano ya watoto wadogo tulio tayari kupanda rohoni, tayari kukubali gharama ya kuacha maisha ya dhambi, tulio tayari kuwa tayari kuacha sanamu, kuabudu, kufanya ibada za sanamu, kupenda dhambi, kufanya uasherati, kupenda mipira zaidi, kupenda vitu ambavyo vitatukosesha mbingu. Mtoto mdogo ukimwambia huu ni moto usiguse utaungua, hagusi. Anajua kabisa kwamba baba au mama ameniambia nisiguse kwa sababu nitaungua. Ndivyo na sisi tunapaswa tuwe mifano ya watoto wadogo. Tunaambiwa usitende hii dhambi, ni ibada ya sanamu. Usifanye hivi, ni makufuru mbele za Mungu. Tunakataa kufanya hivyo kwa sababu Baba yetu, Mungu wetu ametuonya, ametuambia na neno lake limetuonya, limetuambia kwa kufanya hivi tutakosa mbingu. Na ndivyo tunavyopaswa tuwe kama mifano, tuwe mifano ya watoto wadogo, tuwe mifano ya watoto wadogo kwamba neno lake linazuia haya. Haya ni machukizo, haya ni ibada za sanamu, haya ni mavitu ya miungu mingine, haya ni mauchafu, hatupasi kuyafata, na sisi tunapaswa tusifuate, kwa sababu neno la Mungu, katiba yetu ya ufalme wa mbinguni, sheria yetu ya ufalme wa mbinguni ambayo kiti chake cha enzi ni haki na hukumu, kinasema tusifanye hivi, na sisi hatufanyi hivi kwa sababu Mungu wetu amesema hivi. Neno lake limesema hivyo. Katiba yetu inayotuongoza ya rohoni ya ufalme wa mbinguni ambayo ni neno la Mungu linasema hivyo. Jitahidini kuingia ufalme wa mbinguni, maana njia ni nyembamba, wataoingia ni waliolipia gharama ya kujinyenyekeza mioyo yao, kuikana dunia hii kwa ajili ya Bwana. Njia ni nyembamba, tunaambiwa ni nyembamba, lakini ipo njia pana ambayo ni nyepesi kwenda, na wanaoenda ni wengi. Njia nyembamba hii ina masharti yake. Inasema usifanye dhambi hii, inasema usifanye uovu huu, inasema usiishi maisha machafu, inasema baadhi ya vitu kadhaa hupaswi kufanya. Ina sheria zake, ina michongoma, ina miba, ina misukosuko. Mtatengwa kwa ajili ya Yesu, mtatukanwa kwa ajili ya Yesu, wengine mtapelekwa mpaka mahakamani kwa ajili ya Yesu, wengine mtatukanwa, mtachafuliwa kwa ajili ya Yesu. Ndiyo njia nyembamba hiyo. Hata waliomtumikia Bwana, mitume wake walipitia pia haya, kwa sababu ni lazima tuyapitie haya pia. Lazima tupitie katika batizo zile tulizoona. Unampokea Yesu sawa, unabatizwa ubatizo wa moto sawa, mmejazwa Roho Mtakatifu, mnanena kwa lugha, ni vizuri kabisa, ni steji nzuri. Lakini upo ubatizo mwingine wa damu, lazima mpitie wa mateso, mtateseka pamoja na Yesu.
Lazima. Angalia wanafunzi wake walimwambia Yesu, kikombe chako tutakinywea. Yesu alimwambia ni kweli mtakinywea. Ilikuwa ni lazima wapitie ubatizo wa damu wa mateso. Ndiyo maana wengine toka mmempokea Yesu mnapitia misukosuko, mnatengwa, mnatukanwa, mnachafuliwa, wengine mnatishiwa mpaka na uhai wenu. Ni ubatizo huo wa damu. Mtu damu haiwezi kumtoka pasipo kuumizwa, haiwezi kumtoka pasipo kuumia. Ni lazima tupitie ubatizo wa damu. Ni lazima tukinywee kikombe cha damu. Angalia Mungu wetu, angalia Bwana wetu Yesu alipitia ubatizo wa damu, na sisi tunayefuata njia nyembamba tutaipitia pia. Lakini mwisho wake ni faida kubwa, maana huu ni mwili wa nyama tu, hauna faida. Angalia ule wa ndani ambao una faida zaidi. Tunaambiwa mlango ni mwembamba na wale watakaoingia mlango huu ni wale wenye utayari wa kuingia, maana tundu lake ni dogo ambalo watu wanene, tundu lake hili mlango mwembamba, tundu lake ni dogo kuliingia, tundu ni dogo. Angalia, tuliambiwa matajiri na wenye mali, tuliambiwa kuingia ufalme wa mbinguni ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Watu wana pesa sawa, lakini inapokuja kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu, anamtolea vya ziada. Angalia, hata Yesu aliangalia pale siku ile walipokuwa wanatoa sadaka. Angalia matajiri walitoa pesa zao sawa, lakini angalia yule masikini. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, huyu mama ametoa zaidi kuliko wote, maana hawa waliotoa wametoa vya ziada tu. Mtu anamchukulia Mungu ni wa ziada tu, nampa kile kilichobaki cha ziada, kwamba kikombe changu kimefurika mpaka juu, kwa sababu hakina nafasi tena ya kuweka hiki cha ziada kidogo, acha nimpe Mungu. Ndivyo Mungu anavyotuona. Lakini angalia masikini huyu aliangalia, hiki ndicho nilicho nacho, nampa Bwana wangu, nampa Mungu wangu, ana thamani kubwa. Aliweka thamani mbele za Mungu na Mungu aliona moyo wake. Ndio maana tunaambiwa ni shida matajiri kuingia ufalme wa mbinguni, ni kama ngamia kupenya katika tundu la sindano. Wanamchukulia Mungu wa kawaida, wanampa Mungu nafasi ya ziada, ni wa ziada tu, tunampa vile vya ziada tu, kwamba sisi tumetosheka, vile vya ziada hatuna pa kuvipeleka, ndio tunampa Mungu. Lakini sivyo Mungu anavyotuchukulia. Mungu sio masikini, Bwana sio masikini, ufalme wake ni wa utajiri sana kuliko hii dunia chafu tunayoishi. Laiti tungelijua thamani na umuhimu na uzuri wa ufalme wa mbinguni, tusingekuwa tunamchukulia Yesu wa ziada, tusingekuwa tunamchukulia Mungu wa ziada na kumpa vile tu vya ziada, kwa sababu hatuna sehemu ya kupeleka. Ndio tunaona kwamba kwa sababu hatuna, basi acha tumpe huyu Bwana, tumsaidie saidie tu. Yeye hahitaji msaada. Hata hizi fedha tunazozitoa tunatoa kwa ajili yetu, nafsi zetu na mioyo yetu, kujenga hazina zetu za mbinguni. Mungu hahitaji sadaka zetu, hahitaji fedha zetu, hana shida. Anatuonea tu huruma kwamba kupitia hizo sadaka zetu, kupitia hizo fedha zetu, tunajenga hazina zetu wenyewe mbinguni. Ndiyo maana tunaambiwa njia ni nyembamba sawa, yenye tundu dogo sawa, ambalo watu wanene, wakubwa, waliojiinua, wenye ugumu wa mioyo hawatapita, ila watoto wadogo tu watapenya kwa udogo wao, maana hawa ndio wapo tayari kujifunza, wapo tayari kujivika nira ya Bwana, kuikana dunia hii na kumpa Yesu maisha yao yote, ili au weze kumiliki maisha yao na wao wapate kuurithi ufalme wa mbinguni. Angalia wale majambazi wengi wanaenda kuvamia vamia nyumba usiku, huwa wanabebaga na watoto, si ndio? Hawawezi wao kupenya kwenye dirisha, watabomoa bomoa kidogo, lakini hawawezi kupenya, wanamtanguliza mtoto mdogo. Kwa nini wanamtanguliza mtoto mdogo? Wapo rohoni pia. Mtoto aingie ndani, aende akawafungulie ndo aingie. Kwa nini wasiingie wao wenyewe? Tundu jembamba, tundu dogo. Ndiyo tunaambiwa ufalme wa mbinguni walioandaliwa ni wale wadogo, Waliojinyenyekeza, waliojishusha kutoka ukubwa wao wakawa wadogo, ili wapenye wafiti kuingia katika lile tundu jembamba, ufalme wa mbinguni. Walio tayari kuacha ya dunia, kuacha ya mwilini, kuacha dhambi, kuacha ibada za sanamu, kuacha ibada za miungu, kuacha kuambatana na miungu walioikuta ya mababu na mabibi wasioijua na kumfuata Yesu. Walio tayari kupokea uamsho mpya, walio tayari kukana dunia hii na kusema, Yesu, tunakwenda na wewe, tunaishi na wewe, tawala miili yetu, tawala nafsi yetu. Dunia haina faida, bali ufalme wako mbinguni una faida. Hawa ndio Mungu anawaona watoto wadogo, wapo tayari kubadilika. Angalia mtoto mdogo, ni rahisi sana kumfundisha, ni rahisi sana kujifunza. Angalia hata watu wazima na watoto wadogo wakiwa hawa wawili wanajifunza lugha. Angalia mtoto mdogo ni rahisi, ni mwepesi sana kushika lugha kwa haraka. Mtu mzima, wengi mmeishi nchi za nje, mnakuta nchi zingine mnajifunza lugha ngeni. Angalia mtoto wako, mwaka tu tayari anaongea ile lugha vizuri, lakini wewe bado unachechemea. Wengine hata lugha zenyewe hamuongei, mnang'ang'ana na lugha zenu za asili zimewashinda. Kwa nini? Kwa sababu hampo tayari. Watoto wadogo ni wepesi kupokea mafundisho mapya, ni wepesi kupokea majira mapya, ni wepesi kubadilika, ni wepesi. Tuvae nira ya Bwana. Bwana atusaidie beba na kutua mizigo yetu mizito. Tujifunge nira yake ambayo ni nyepesi na laini, na Bwana atusaidie kuvuka. Tunapovuka katika njia nyembamba, tuvuke pamoja naye akiwa ameunganisha na nira pamoja nasi, ili atusaidie kubeba mizigo yetu, atusaidie kuvuka salama parapanda ikipigwa, na sisi tuweze kuwa wamojawapo. Tujitahidi kumfuata Yesu, tusome sana neno lake, tumtafute tutamuona, tupande juu, yupo juu, yupo rohoni sio mwilini. Tumtafute rohoni sio mwilini, maana yupo anaandaa kanisa lake liwe tayari kwa unyakuo. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa tujinyenyekeze, tujishushe, turudi tuwe mfano wa watoto wadogo. Hebu tuangalie tukisoma kitabu kitakatifu, tukisoma Mathayo 18:12 mpaka 14. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Mungu apendezwi tunapopotea, apendezwi. Bwana anaumia, anahuzunika anapoona wengi wanaenda njia pana, wanaacha njia nyembamba. Anasema, wanadamu, nifanye nini kwa ajili yenu? Nimemwaga damu yangu, nimeacha mbingu, nimeshuka dunia iliyo chafu, nije niwaokoe. Nifanye nini? Kila mnapotenda dhambi mnanirudisha msalabani. Nifanye nini? Na mioyo iliyo migumu, nifanye nini kwa ajili yenu muingie ufalme wa mbinguni? Angalia, uangamivu upo karibu. Watu watalia na kusaga meno, wengine wataamka, wataambiwa mlimkataa Yesu, ndio maana mmebaki duniani, mlimkataa. Ufalme wa mbinguni ulikuwa umeshaletwa kwenu, mliambiwa muingie, mliukataa, mlijifanya mna mioyo migumu, mlikataa kujinyenyekeza kama watoto wadogo walioandaliwa ufalme huu. Wakati ni sasa, tumrudie Yesu, tumrudie Yesu, anatupenda. Tuache dhambi, tuache machukizo, ibada za sanamu, tuache miungu tusiyoijua, tumfuate Yesu. Yesu ndiye njia, ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye njia ya kuingia ufalme wa mbinguni. Yeye ndiye lango. Tuliingie lango hili, tuache dhambi, tumrudie Yesu. Anatupenda, anatubembeleza sawa, lakini itakuja kipindi sisi tutambembeleza. Bwana nifungulie, nilikuwa sijui, rafiki yangu ndiye alinifanya niache njia ya wokovu. Mpenzi wangu, mke wangu, mume wangu ndiye alinifanya nikuache Bwana. Bwana atasema sikujui, sikujui, sikujui. Yesu anarudi, parapanda inakaribia kulia.
Turudi tena kwenye uhalisia wetu, tuwe tunaofanana na watoto wadogo. Turudi tuwe watoto wadogo tulio tayari kujifunza, kujinyenyekeza, kubadilika, kupokea uamsho mpya. Tumrudie Mungu, tumrudie Bwana. Anatupenda, tuingie ufalme wake wa mbinguni. Tuache dhambi, tukubali kulipa gharama ya kuishi maisha ya utakatifu. Tuna muda mchache, ni wakati sasa wa kutengeneza na Bwana. Yesu anatupenda na ndio maana tunafuata yale aliyotuandalia katika ufalme wake. Maisha ya utakatifu, kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Iwapo ulirudi nyuma, iwapo ulidondoka, iwapo ulimwacha Yesu, iwapo ulifungua milango, unahitaji kurekebisha na Bwana. Sali sala hii pamoja na mimi. Sema, Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha kwa dhambi zote nilizotenda toka utoto wangu hadi sasa. Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha kuzimu na mauti. Ninaomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninamkana shetani, ninaikana mizimu, ninawakana machifu na nguvu zote za giza. Ninakukiri wewe Yesu Kristo wa Nazareti, na ninakupokea wewe Bwana kama Bwana, Mwokozi, mmiliki halali wa maisha yangu yote. Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha kuzimu na mauti. Ninaomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Sante Bwana Yesu kwa kunisamehe, kwa kuniokoa na kwa kuniweka huru tena. Amina. Iwapo umesali sala hii, Bwana amesamehe maovu yako yote, amefuta dhambi zako zote, amekuweka huru. Soma sana neno la Mungu, ishi maisha ya utakatifu, uwe mfano wa mtoto mdogo aliye tayari kujinyenyekeza, aliye tayari kubadilika, aliye tayari kuingia ufalme wa mbinguni. Tuna muda mchache kanisa alipo duniani. Yesu anatupenda, tulijue hili. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Sante kwa somo hili Baba, naligonga muhuri wa moto wa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Neno hili likawe moto katika mioyo yao, likawe mbegu, likazae, likawabadilishe, likageuze mioyo migumu ikarudi Bwana, wakawe mfano wa watoto wadogo. Sante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.